Nyota wa PSG Khvicha Kvaratskhelia.
Hao hao. Okay. Mchezaji mwenye jina gumu.
Khvicha Kvaratskhelia ni mzaliwa wa taifa moja linaitwa Georgia. Amezaliwa mwaka 2001, wazazi wake ni Badri Kvaratskhelia pamoja na Maka. Kwa hiyo Maka ni mama wa Khvicha Kvaratskhelia, Badri ndio baba yake. Baba yake alikuwa mchezaji mpira zamani, lakini taifa lao la Georgia ni taifa ambalo liko kwenye milima, yani limezungukwa na milima. Sasa wao wanasema, baba yake Kvaratskhelia anasema wao mpira sio sehemu ya maisha yao, wao mpira ni maisha yao. Yani sio kama una vitu vingine alafu kuna mpira, yani wao Georgia mpira ndio maisha yao. Sasa wanasema Kvaratskhelia wakati ameanza kucheza alikuwa pia anakataliwa kwa sababu ya umbile lake, yani maumbile yake alikuwa anaonekana kadogo alafu mwembamba yani. Kwa hiyo zile watu kupambana kwenye uwanja, watu wakawa kama hawana imani naye, lakini kuna kocha mmoja wa academy alienda akamuombea kwa mkurugenzi wa ile academy kwamba huyu tuendelee kuwa naye, huenda atakuja kuwa mchezaji mzuri. Cha msingi tumbadilishie program tu ya mazoezi, asifanye mazoezi yale ambayo tunaamini kwa umbile lake hawezi kumfeva. Basi Kvaratskhelia akaanza kweli, akawa anacheza boli, anaenda shule, akawa anatokea kwenye academy. Kwa hiyo maisha yamekwenda, akiwa mdogo hivyo anacheza, mama yake anasimulia, bwana Kvaratskhelia ni mtu wa pekee sana. Anamsimulia kwamba ni mtu mwenye aibu lakini ana moyo. Anasema wakati yuko mdogo alikuwa anampa hela matumizi kwa kuna mashindano yale ya watoto, lakini sasa mzazi si hawezi kwenda, ana majukumu, kwa hiyo akawa anampa hela ya kutumia. Anakwambia cha kushangaza, Khvicha Kvaratskhelia alikuwa anarudi na ile hela nyumbani, alafu anatumia yeye na ndugu zake au marafiki au anaenda kutoa kwa watu wasiokuwa na uwezo. Kwa hiyo ilipofika Kvaratskhelia amepata ofa ya kwenda kuanza kucheza professional football, baba yake naye akapata ugonjwa wa moyo ambao ulikuwa unamhitaji afanyiwe upasuaji. Na nani ambaye atampa pesa hiyo? Usajili wa Khvicha Kvaratskhelia ndio ulimsaidia baba akapata hela ya kwenda kufanyiwa matibabu yake ya moyo, akapona yule mzee. Miaka michache ilipokuja akatakiwa na klabu ya SSC Napoli mwaka 2022. Baba akamwambia Kvaratskhelia, bwana nenda, kwa sababu huko kwanza utaenda kucheza timu aliocheza Maradona, lakini utaenda kucheza uwanja alikuwa anauchezea Maradona na utaingia kwenye dressing room ambayo Maradona naye ndo alikuwa anaitumia. Kwa hiyo kwako hiyo itakuwa ni historia. Na kweli alipofika Napoli kwa kiwango chake cha ule msimu amefunga goli 12, assist 13, watu wakaacha kumuita Kvaratskhelia wakawa wanamuita Varadona. Yaani wakakata jina la Khvicha Kvaratskhelia wakampa jina la Varadona.
Du.
Na siku zilipokwenda yule bwana ule msimu akawa na outstanding performance, akawa mchezaji bora. Kwa hiyo wakati inakuja ofa ya kwenda wakati uko pale pale Napoli, msimu mmoja wakakutana na Liverpool. Baba yake akamwambia Kvaratskhelia, ninunulie, niombee jezi kwa Virgil van Dijk. Sasa mtoto ana aibu. Kvaratskhelia jezi aliipata ya Virgil van Dijk ili ampelekee babake, ila aliipataje? Sasa sikiliza kilichotokea. Kvaratskhelia yeye anasema aliona aibu kumwomba Virgil van Dijk jezi. Lakini sasa Mungu saidia, mwenyewe Virgil van Dijk alienda akamfuata Khvicha Kvaratskhelia akamwambia tubadilishane jezi. Kwa hiyo Khvicha Kvaratskhelia akachukua jezi ya Van Dijk akipeleka kwa mshua, lakini akampa akamwambia, nilipata aibu sana kuanza kumuomba jezi Virgil van Dijk. Lakini sasa Kvaratskhelia role model wake ni Cristiano Ronaldo. Kvaratskhelia mwenyewe inaelezwa kwamba mwaka 2013 Cristiano Ronaldo alienda nchini Georgia kwenye academy ambayo Kvaratskhelia alikuwa anacheza. Kwa hiyo baada ya pale hawakukutana tena na Cristiano kwenye maisha ya mechi ya wao kwa wao mpaka ilipokuja Euro mwaka 2024 ambapo Georgia walikutana na Ureno. Ureno ya kina Cristiano ikapigwa goli 2-0 na Georgia. Mpira ulioisha dakika 90, wachezaji wote wa Georgia wameingia ndani kushangilia. Khvicha Kvaratskhelia alimkimbilia Cristiano Ronaldo moja kwa moja, akaenda kumwomba msamaha kwa kuwafunga, na Cristiano Ronaldo akamwambia mimi nakusapoti na nawatakia kila la heri kwenye mashindano. Kwa hiyo siku zilipoisha, Kvaratskhelia ule msimu ndo anakuja amecheza Napoli nusu msimu, anaenda PSG. Ameingia kwenye rekodi ya wachezaji ambao wamevaa medali za ligi mbili kwenye msimu mmoja, kwa sababu kule tayari alikuwa yuko Napoli na Napoli amechukua ubingwa, ile medali amepewa, Na medali nyingine kaja kuzichukua huku akiwa na PSG baada ya kushinda ligi kuu ya Ufaransa, Champions League pamoja na French Cup. Na sasa hivi bwana Quadruple baada ya kuinyakua treble, sasa Kvaratskhelia anaiwania quadruple, na wanaeleza kwamba maisha yake hayajabadilika hata kidogo tangu jamaa ametoboa kimaisha.
Ananukia nukia. Ipo vile vile.
Mwenendo wake wa maisha ni